Miongoni mwa vijana ambao wanafanya vizuri kuanzia akiwa Zanzibar, baadaye akapita Fountain Gate na baadaye Wydad Casablanca ya huko nchini Morocco, basi ni Selemani Mwalimu, miongoni mwa washambuliaji bora ambao wamekuwa wana mwendelezo mzuri ndani ya kikosi cha Simba. Stori ambazo zinaeleza kwamba yuko njiani kurejea katika klabu yake ya Wydad Casablanca ya huko nchini Morocco. Tunakwenda kuangazia moja kwa moja Simba watakwenda kupata madhara gani mara baada ya Selemani Mwalimu kuweza kurejea kwenye klabu yake, kwa maana tunafahamu yuko Simba kwa mkataba wa mkopo. Niko hapa na Mdachi Ali Omari, mimi ni Leopard John na hii ni The Golden Boot. Mdachi, mambo vipi?
Safi safi tu.
Sawa, Selemani Mwalimu kuna mchango ambao anautoa ndani ya klabu ya Simba. Kwanza tuanze kuzungumza kwa upande huo. Katika eneo la kushambulia ameonekana kuwa nuru, ana goli zaidi ya tatu kwenye NBC. Kwanza ni mshambuliaji wa aina gani Selemani Mwalimu?
Ni mshambuliaji ambaye akiwepo kiwanjani kuna option ambazo anatoa kwa mwalimu. Kiasili anaonekana ni mchezaji ambaye ni namba 9 asilia ambaye anakwenda kusimama kwenye eneo namba 9. Lakini mara nyingi sema ni mwalimu ukimtazama anapokuwa kiwanjani anakupa option nyingi. Ana uwezo wa kwenda kulia akaachia nafasi kwa wenzake wakati wa kuja kushambulia, wakave ile nafasi na yeye akiwa anatengeneza namna ambayo wanaweza wakatengeneza shambulizi zuri ili kupata matokeo. Hicho ni cha kwanza kwa Selemani Mwalimu. Lakini pia Selemani Mwalimu katika mechi kadhaa ambazo amecheza za ligi kuu ya NBC na Simba, hasa katika mechi mbili ama tatu ambazo amecheza kwa hivi karibuni, ameonekana kuwa ni mchezaji ambaye ana mchango mkubwa sana kwenye kikosi cha Simba. Amefunga mabao zaidi ya mawili katika mechi hizo ambazo Simba amecheza na amechangia kiasi fulani cha ushindi wa Simba. Sasa hii pekee tu inakupa namna gani ambavyo Selemani Mwalimu kuna umuhimu wake wa kuwepo kwenye kikosi cha Simba. Na ndio maana Simba waliweza kumleta wakamsajili wakijua watamtumia. Kwa hiyo umuhimu wake kwenye kikosi unaonekana na mchango wake wa mabao unaonekana. Ni mshambuliaji ambaye ukiachana na kufunga tu anapokuwa kiwanjani ana uwezo wa kusumbua walinzi wa kati wale wawili. Ne, unaweza kumshuhudia Selemani Mwalimu akimtoa mlinzi wa kati ambaye anamfanyia marking akampeleka pembeni na kuweza kutengeneza nafasi kwa wenzie, kutengeneza mashambulizi na kuipa timu ushindi na kutengeneza nafasi nyingi zaidi katika eneo la kushambulia.
Sawa, tuangalie hapo hapo. Wakati anajiunga na Simba, watu wengi walikuwa hawampi nafasi kubwa ya kuanza kwa maana ya uwepo wa Jonathan Sowah ambaye kwa msimu uliopita alifanya makubwa katika ligi kuu ya NBC, lakini pia aliyekuwa mchezaji wa Simba kwa maana Steven Desse Mukwala. Simba kama wakiondokewa na Selemani Mwalimu kwa maana akirejea katika klabu yake ya Wydad Casablanca ya huko nchini Morocco, Simba kuna kitu gani ambacho watakimiss ama watakikosa mara baada ya Mwalimu kurejea kwenye kikosi chake?
Naam, kwanza natakiwa tutambue wakati Selemani Mwalimu anakuja Tanzania kujiunga na kikosi cha Simba kutokea Wydad Casablanca, alikuwa ameshatoka kucheza michuano mikubwa duniani, FIFA World Cup Club.
Yeah, FIFA World.
Kitu ambacho kuna namna ambavyo ukimtazama Selemani Mwalimu ambaye aliondoka Tanzania na huyu aliyerudi, kuna vitu baadhi vimeongezeka, kuna namna ambavyo skills zake zimeongezeka anapokuwa kiwanjani, na ndio maana Simba aliona haja ya kumuongeza kwenye eneo la kushambulia. Sasa mchezaji kama huyu ambaye tayari ameshafunga mabao karibuni 4 kwenye timu, tena kwenye ligi kuu ya NBC, na timu imeshacheza michezo 9. Michezo 9 akafunga mabao 4. Na katika michezo hiyo hajacheza michezo yote, kuna baadhi ambayo alimiss kulingana na mpango wa mwalimu. Unaona ni mchezaji ambaye tayari ana mchango mkubwa wa alama ambazo Simba anazo mpaka sasa. Anakwenda kuondoka kulingana na contract ambayo Simba alikuwa nayo. Kama timu yake ya Wydad itamhitaji, ni maana yake walipewa kwa mkopo wa mwaka mmoja. Na tayari wameshatumia karibuni nusu ya huduma Selemani Mwalimu. Kwa hivyo kama mkataba huu utakwisha, tayari Selemani Mwalimu atarudi Wydad Casablanca. Na tafsiri yake ni nini? Kwamba Wydad Casablanca kati wanamtoa sio kwamba walikuwa hawana matumizi naye. Na ndio maana walimpa muda mfupi aje kwenye klabu ya Simba. Wakijua baadaye tu inawezekana tukamtumia kwa sababu huko atapata nafasi ya kucheza.
Na consistency of course.
Kwa hiyo consistency yake itakuwa kubwa anaporejea kwenye kikosi chetu, kuna manufaa ambayo tutayapata. Ndio maana labda wakaweza kumtoa kumpeleka Simba ili apate nafasi ya kucheza. Anaporejea kuna kitu ambacho anakwenda kukiongeza kwenye kikosi cha Wydad Casablanca. Lakini wakati huo huo Simba wakikuwa na mbadala ambaye atakuja kuwasaidia. Jonathan Sowah pia amefunga mabao kadhaa, mabao mawili plus kwenye kikosi cha Simba. Lakini bado consistency yake watu hawajalizishwa nayo tangu ameanza msimu huu.
Of course.
Selemani Mwalimu ameonekana kubadilika kila mchezo anapokuja kucheza. Hasa ukizingatia baada ya kutoka kwenye michuano ya AFCON, alikuwa ni mchezaji ambaye kuna mabadiliko tuliyatazama namna ambavyo anacheza kiwanjani anapokuwa kiwanjani. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni muhimu kwa Simba. Sasa kipindi ambacho wanapata huduma Selemani Mwalimu nzuri, alafu ndo zinakuja taarifa ama wanapata taarifa ambazo walikuwa nazo kwamba watamtumia kwa muda mchache na ataondoka. Wao kama Simba walitakiwa kujiandaa kutafuta mshambuliaji ambaye mwingine Atakuja kuanza alipoishia Selemani Mwalimu au kuja kukifanya hicho kifanya Selemani Mwalimu pindi ambapo timu ambayo ya Selemani Mwalimu itamhitaji mchezaji wake, kwa sababu ilikuwa ni lazima Selemani Mwalimu atahitajika na timu yake kulingana na contract ambayo amesaini. Vinginevyo labda wakae mezani wazungumze kama walivyozungumza wakati Selemani Mwalimu anakuja kwenye kikosi cha Simba kwa kuna kitu kitapungua kwenye eneo la kushambulia kwa Simba.
Sawa, moja kati ya mchezaji ambaye ameonekana kuwa na mwangaza mkubwa katika kikosi cha Simba basi ni Selemani Mwalimu, hasa kuelekea dabi ya Kariakoo. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa kuwa ni miongoni mwa hatari kwelikweli katika mchezo huo. Je, Simba watazungumza vipi na uongozi wa Wydad Casablanca ambao kimsingi ndio wamiliki halali wa mchezaji huyu raia wa Tanzania, nyota wa zamani wa Fountain Gate? Hii ilikuwa ni The Golden Boot. Jina langu ni Leopold John, nilikuwa hapa na Mdachi Ali Omari, nyuma ya kamera ni Gloria Ibrahim Mwando. Hadi wakati mwingine, endelea kufuatilia Anwaary TV.